Yanga mambo ni beauty beauty. Beauty beauty ndiyo kauli mbiu ya wiki ya Mwananchi, tamasha ambalo linatarajiwa kufanyika Jumamosi ya wiki hii likiandaliwa na klabu ya Yanga. Jana Jumatatu, klabu hiyo ilizindua wiki ya Mwananchi ambapo katika kilele chake itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Uganda Vipers FC anayoicheza Siba Lobi Manzoki, striker anayewindwa vikali na Simba. Kilele cha wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kufanyika Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo kutakuwa na burudani ya muziki, utambulisho wa kikosi cha Yanga sambamba na benchi lao la ufundi kwa msimu ujao wa 2022-2023. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji alisema wakiwa wanaelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi wamepanga kufanya matukio mbalimbali ikiwemo kutoa misaada kwa jamii. Kiongozi huyo alisema wamepanga kuweka historia kubwa siku hiyo, huku akibainisha kwamba kauli mbiu atakayoitumia ni beauty beauty. Aliongeza kuwa katika siku hiyo wanatarajia kupokea ugeni kutoka kwa wachezaji na viongozi wakubwa na maarufu katika medani ya soka. Na nukuu alichokizungumza: Yanga hatujawahi kushindwa kabisa tukiwa na jambo letu. Kikubwa, kikubwa mashabiki wa Yanga watarajie kupata burudani mbalimbali siku hiyo. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu ya Beauty Beauty, siku hiyo wananchi wajiandae kupata burudani kutoka kwenye soka na muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Watakuwepo wachezaji na viongozi maarufu hapa Afrika katika medani ya soka. Hii siyo ya kukosa, alisema Arafat Haji. Walamba mkataba mwingine CRDB. Na nukuu kilichozungumzwa: nichukue nafasi hii kumtangaza mdhamini wetu mwingine mpya ambaye ni CRDB Bank. CRDB tumeingia naye mkataba wa siku ya Mwananchi pekee, hivyo tutakuwa nao siku hiyo. Viingilio. Na nukuu kilichozungumzwa: viingilio siku hiyo ni 10,000 kwa mzunguko, VIPC ni 20,000, VIPB 30,000, VIPA 150,000. Kwa atakayenunua tiketi hiyo atapata usafiri utakapokuwepo Jangwani kwenda na kurudi na escort ya polisi na viburudisho. VVIP itakuwepo 300,000. Huyo atapata chakula cha mchana Serena Hotel na usafiri wa kwenda na kurudi sambamba na viburudisho muda wa mapumziko uwanjani, alisema Arafat Haji. Wasanii watakaotoa burudani. Aidha, Haji aliwataja wasanii watakaotumbuiza siku hiyo ni Marioo, Mzee wa Bwaksi, Sajei, Msagasumu, Chidi Benzi, Mr Blue, Stamina, Mimi Mars, Juma Nature na wengine wengi, huku washereheshaji watakuwa ni Dakota, Zembwele na Maulidi Kitenge. SportPesa wanogesha. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa SportPesa Sabrina Msuya amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza, SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu wa Yanga, tutakuwa nao pamoja katika kusherehekea siku hiyo. Katika kutoa kwa jamii, tutakuwa na zoezi kubwa la uchangiaji wa damu pale makao makuu ya klabu ya Yanga siku ya Alhamisi, ambayo itakwenda hospitali ya Muhimbili kwa wahitaji wa damu, alisema Sabrina Msuya. Tiketi za 300,000 zimeisha. Saa moja baada ya kutangazwa viingilio vya tamasha la wiki ya Mwananchi, klabu ya Yanga ilitoa taarifa kwamba tiketi za VVIP ambazo gharama yake ni 300,000 zilikuwa zimeisha. Yanga ya msubiri Manzoki. Huko Yanga hakuna kulala, ni mwendo wa bandika bandua tu. Wakati Rais Mhandisi Injinia Hersi Said akitaja safu ya uongozi atakayofanya nayo kazi, kamati ya tamasha la wiki ya Mwananchi imetangaza mipango yake ya wiki nzima. Kilele cha wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kufikia Jumamosi hii ya Agosti 6 mwaka huu kwa mabingwa hao wa ligi kuu bara kucheza dhidi ya mabingwa wa ligi kuu Uganda Vipers kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Vipers ndiyo timu ambayo anaichezea striker Cesar Lobi Manzoki ambaye tayari amemwaga wino Simba, lakini dili lake halijakamilika kwani inadaiwa ana mkataba wa miezi miwili na timu yake. Manzoki hajajiunga na Simba kutokana na waajiri wake kutaka dola 200,000 ni zaidi ya shilingi milioni 400 ili kuvunja mkataba wake, jambo ambalo linaonekana kuwa gumu kwa Simba.
Jana Agosti mosi, Yanga iliweka mipango yake wazi katika hafla ya uzinduzi wa Wiki ya Mwananchi iliyoongozwa na mjumbe wa kamati ya tamasha la Wiki ya Mwananchi Taji Liundi, ambaye pia ametajwa kuwa mkurugenzi mpya wa kitengo cha habari na mawasiliano, akichukua nafasi ya Hassan Bumbuli. Liundi alitangaza kauli mbiu ya Wiki ya Mwananchi kuwa ni Beauty Beauty, na nukuu alichokizungumza. Kauli mbiu hiyo inatokana na kile kinachokuwa kinafanywa na wachezaji uwanjani. Wataanza kuonyesha ufundi wao kuanzia Agosti 6. Yanga hatushindwi na jambo. Msimu ulioisha kauli yetu ilikuwa Yanga tuna watu na watu wakadhihirisha, alisema. Alitaja ratiba itakayokuwa baada ya kuanza na uzinduzi huo utakaoambatana na kutembelea vyombo vya habari, na aliyeka wazi watatembelea shule ya sekondari ya Jangwani ya wasichana pamoja na kutoa mahitaji maalum kwa wasichana. Na nukuu kilichozungumzwa: tunawahimiza wananchi katika matawi ya Yanga waanze kutengeneza programu ya kusaidia jamii, lakini kwa kuwasiliana na makao makuu ili kuwapa msaada. Jumatano ni siku muhimu kwa mdhamini na mshirika. Tutatembelea kutoka makao makuu ya CRDB hadi Jangwani tukiwa tumevaa jezi zetu. Itakuwa saa 11 kamili jioni, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu. SportPesa ratiba yao itakuwa Alhamisi, itakuwa ni uchangiaji wa damu, watashirikiana na hospitali ya Muhimbili. Hii ni muhimu kusaidia wananchi wenzetu, likiwezekana lifanyike hadi mikoani. Ijumaa tuna kocha nguli Pitso Mosimane na Jumamosi itawasili timu ya Vipers. Makamu wa Rais wa Yanga Arafati Haji, ambaye pia ni mwenyekiti wa mpito wa kamati ya tamasha la Wiki ya Mwananchi, alisisitiza kutakuwa na matukio tofauti tofauti ya kusisimua Jumamosi, na nukuu alichokizungumza: litakuwa tamasha la kuandika historia na wataona kauli mbiu yetu ya Beauty Beauty, mabingwa tukicheza na mabingwa wenzetu Vipers, mashabiki wataona ufundi wa mastaa ambao tumewasajili, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu. CRDB watakuwa wadhamini mwenza katika tamasha hilo na wapo tayari kuwekeza kwenye mpira na wanaanza kwa kufanikisha Wiki ya Mwananchi, na tutakuwa na matukio tofauti ya kijamii tutakayoshirikiana nao. Wananchi popote mlipo, tunaomba mjitokeze kwa wingi wenu na mwe mfano wa kushiriki sensa ya mwaka huu, kwani ili serikali iwe na mwendelezo lazima tuhesabiwe, alisema Arafati Haji. Safu ya uongozi. Yanga pia imetaja safu mpya ya uongozi itakayoongozwa na Rais Hersi Saidi, makamu ni Arafati na nafasi aliondoka Senzo Mazingisa ya mtendaji mkuu na kaimu Simon Patrick ambaye pia atakuwa mkurugenzi au sheria, wakati mkurugenzi wa fedha ni Haji Mfikirwa. Mhasibu ni Justina Kubila, mkurugenzi wa mashindano ni Saadi Kawemba akichukua nafasi ya Thabiti Kandoro, mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Liundi badala ya Hassan Bumbuli. Kwa upande wa benchi la ufundi litakuwa chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, msaidizi wake ni Cedric Kaze ambaye pia ameongezewa majukumu mengine. Atakuwa mkuu wa timu zote za vijana akichukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Kocha wa utimamu wa mwili ni Helmi Gueldichi na kocha wa makipa ni Melton Nienovo. Mratibu wa timu atakuwa ni Hafidhi Salehe akichukua nafasi ya Karigo Godson. Meneja wa timu ni Walter Harrison, madaktari ni Yusuf Amare Mohamedi, Sheikh Mgazije na mtunza vifaa ni Mohamed Omari. Masta kibao. Nyota kibao wa muziki akiwemo Marioo, Madii, Msagesumu na Sajei aliyeimba nyimbo ya Ndo Huyo Huyo watatumbuiza katika tamasha hilo siku ya Jumamosi.